Kwa majina naitwa Elias Ngole, diwani wa kata ya Nyanguku. Kuhusiana na ishu ya maua, kwenye maamuzi ya vikao tulikubaliana pale pajengwe garden, lakini yawepo majengo ambayo ni si ya kudumu. Yaani kama mtu atatengeneza garden fulani, bustani, watu waende pale wapate vinywaji, lakini kama ni jengo liwepo kajengo ka choo labda na kajiko kadogo. Lakini leo sasa tunaona kuna majengo ya kudumu pale yanajengwa, ambapo pale ni eneo la wazi. Unapoenda kuruhusu mtu kwa kupitia mgongo ambao sio wa maazimio ya wananchi, kesho na kesho kutwa tutaadhibiwa. Maana huyo mtu anawekeza pesa nyingi, mwisho wa siku atakuja kutuhukumu kwamba kwa nini kama mlikuwa mnajua ni eneo la wazi mliniruhusu kujenga, kwa sababu anajenga, wataalamu wapo, lakini ukiwauliza mkataba hauko na hajapewa kibali cha majengo yale. Sasa ndio maana tumeona tukatae hilo, wamsimamishe kazi. Kama kuna mtu alitumia rumu yake ya mamlaka, basi watajua na wao wenyewe, lakini sisi tunapenda sana wananchi wetu wajengewe pale bustani ya kwenda kupumzika.
Mi kwa jina naitwa Zaituni Swedi Fundikila, ni diwani halmashauri ya mji. Madiwani tumeshangazwa kukuta panajengwa majumba ya kudumu ambayo hatukukubaliana nayo kwenye kikao cha full council iliyopita, ambayo tulikubaliana pale ni nini kijengwe. Kutokana na hilo tumeshtuka, kwa sababu mtu akijenga kitu cha kudumu, na sisi kama baraza tumesema kisijengwe kitu cha kudumu. Je, kesho tukija kumwambia abomoe na hatuna utaratibu wowote ule ambao tumeamua kwamba usijenge, au ametuletea barua ya kutuambia kwamba sasa mabadiliko ya hilo eneo yanakuwepo na maamuzi ya kikao cha baraza yamebadilishwa. Sisi kama madiwani wa halmashauri ya mji, maazimio ya kwenye baraza huwa yanabadilishwa na kikao cha baraza kingine, huwa hayabadilishwi bila kikao na bila kukubaliana. Hilo ni eneo la wazi na lijengwe vitu ambavyo sio vya kudumu.
Kwa sababu ya mkanganyiko huu na kwa sababu ile eneo ni la wazi na kwa kuwa tulishakubaliana kuwepo na majengo yale madogo tu ya muda mfupi, tunakuelekeza mkurugenzi, simamisha uendelezaji wa ujenzi ule mara moja kuanzia sasa hivi, na tutakapoanza kupita pale, aidha kuanzia leo jioni au kesho, tuone yale maandishi ambayo mnawaandikia wengine, bomoa ama simamisha ujenzi. Sasa kwa sababu kuna visheria mmetuletea hapa, tunaelekeza kusimamisha ule ujenzi. Takapokuwa mmetufafanulia vizuri pasipo na shaka, tunaweza tukafanya maamuzi ya aina mbili, ama kubomoa ama vinginevyo. Lakini kwa sasa ujenzi ule usimame mpaka ambapo mwanasheria atatufafanulia vizuri. Hiki kikao wala hata hakina muda wa kumsikiliza sasa hivi. Alafu mtatuita, mtaitisha kikao hiki cha baraza, alafu mtueleze tufanye maamuzi ya mwisho. Lakini kwa sasa ujenzi ule unasimama kuanzia leo jioni ama kesho asubuhi, tukutane na maandishi makubwa kama ambavyo mnayafanya kwenye nyumba zingine, simamisha ujenzi.
Kwa jina naitwa Hamisi Fupi. Mimi ni mwekezaji, nimekuja kufanya uwekezaji hapa Geita, na kwa bahati nzuri nilipewa eneo na naendelea kufanya uwekezaji kama mnavyouona.
Naam, kuna taarifa ambayo imetolewa na halmashauri kusema kwamba kutokana na makubaliano kutokwenda sawa. Labda taarifa hii umeipata na nini maamuzi sasa mpaka sasa?
Mimi sijapata taarifa mpaka sasa, ndio maana tuko site na mafundi wanaendelea. Lakini nadhani kama taarifa nitaipata, na nikiipata nitaheshimu mamlaka.
Makubaliano na halmashauri ilikuwa ni kujengaje hapa, kwa sababu imeonekana majengo ambayo yatakuwa yanaweza kuhamishika endapo kama ukilihitaji eneo, labda mpaka sasa hivi hali ikoje na makubaliano yao yalikuwaje?
Ni kweli tulikubaliana tujenge, niliomba kujenga restaurant na sehemu ya kucheza watoto. Na katika restaurant niliomba jiko na choo nijenge kwa permanent structure kwa sababu ya usafi na ni sehemu ya chakula, tunahitaji kidogo kuwe hygiene iwe juu. Na ndio nimefanya hivyo, na niliandika na barua ya kuomba kwenye kutumia tofali kwa ajili ya jiko na choo. Kwa hiyo jiko nadhani naweza nikawaonyesha, hakuna kitu kingine zaidi ya jiko. Ni majiko na majiko aina tatu, na sehemu ya kuuza vitafunwa iko separate. Ni modern tu, nimejaribu kuboresha kutengeneza kitu kizuri, wanageita na wenyewe wafurahi, na halmashauri pia wapate kitu kizuri, waona alichomweka mtu hajafanya kitu cha kuangusha. Hicho ndio kikubwa. Kwa maana ukiangalia huku wengine kote tumejengelea hizi tofali ambazo wanaita ni interlocking blocks za kuchomeka na kuchomoa. Kwa hiyo blocks mbili tu ambao ni hii nyuma na choo ndio nimejenga kwa kutumia tofali.